Kwa hospitali zingine.
Na mashirika ya kutetea haki za binadamu, familia za waathiriwa wa mauaji ya Kware wamelalamikia kucheleweshwa kwa haki za familia hizo na serikali. Wameitaka serikali kuwajibika kutoroka kwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Collins Jumaisi. Wakizungumza hapa Nairobi siku ya Jumatano, wamelalamika pia tishio wanaopokea kutoka kwa wale wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi waliosaidia kutoa miili kwenye bwawa la Kware, na wakiiomba serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kuwasaidia na ushauri nasaha ili kutoa msongo wa mawazo wanaopata kila wakati kutokana na matukio waliopitia wakati wa operesheni hiyo.
Mpaka saizi inaonekana ni kama file ya uchunguzi ya maafa haya imfungwa, na jamii bado wana hasira, wanatamani wajue ni yapi yaliyotokea, ni akina nani walihusika na walisaidiwa na kina nani. Kwa hivyo sisi kama mashirika na kwa niaba ya hii jamii na familia ya waathiriwa, tuna lazimisha ama tunasurutisha serikali ikuje bayana, ifanye utafiti yake ya kikweli ili jamii ijue ni nini ambayo kilitokea, ni wa wale ambao walihusika washikwe na washtakiwe na wapelekwe korokoroni.
Zile mashirika zenye zilikuwa zinasema zitatusupport, we need your support still. Kuna zenye zilisema zitatupeleka counseling, sijui every week tukue tukifanyiwa counseling. Hatujaienda counseling, tuko tu hizo mapicha zenye tulikuwa tunaona tuko unaweza fungua kichwa upatane na skeleton ya kichwa. Hatukuwa tumeizoea, si kazi tumesomea. Kuna shirika yenye imejitolea ikasimama na sisi ikasema hao vijana hawa walikuwa tu local people.
Tukitoa mili pale tunapigiwa mpaka ma live bullets, tunatishiwa maisha, tukai na amani. Unapata hata wewe mwenyewe unakaa hivi lakini hauna amani, unatishwa.
Naam, tukiachana na masuala haya Kware, tuelekee